Hyera ni mmoja ya wachambuzi ambao jana pia walipata nafasi ya kushuhudia mchezo huo. Nahitaji tuambie kwa kina kila ambacho alikishuhudia kwenye mchezo huo. Michael, tuna Simba zamani ilikuwa na Kibu Denis, mmoja kati ya wachezaji ambao sio zamani, kabla hajaja Elie Mpanzu alikuwepo Kibu Denis, mmoja kati ya wachezaji ambao wanadaiwa kwamba walikuwa wanatumika makocha wanatumia katika namna tofauti tofauti ya kuweza kuiendesha timu, pindi ambapo timu inakuwa inakaba, pindi ambapo timu inakuwa inashambuliwa, pindi ambapo timu inakuwa inatengeneza mashambulizi. Kibu amekuwa akihusika katika maeneo yote hayo. Ameongezeka Elie Mpanzu, mmoja kati ya wachezaji ambao hatujamuona akifunga, lakini kuna vitu ambavyo anavifanya ni sawa na vile ambavyo pengine alikuwa anavifanya Kibu wakati timu inaenda kushambulia. Tunaona majukumu hayo pia anayo Elie Mpanzu. Sasa hivi itakuwa ni wakati mgumu kwa timu kuweza kucheza na wachezaji hawa wawili, yani timu pinzani kuweza kuwamaka wachezaji hawa wawili, Elie Mpanzu pamoja na Kibu.
Inaweza ikawa ni ngumu kwa sababu impact yao imeshaanza kuonekana tayari kwenye kikosi. Inawezekana wakawa wanahukumiwa tu na hizo namba za magoli ambayo anafunga ama kuhukumiwa kwenye takwimu za assist ambazo anazitoa, lakini overall ukiangalia mchango ambao anaotoa kwenye kile ambacho timu inakifanya kufikia kwenye eneo la tatu la kiwanja, unaweza kuona mchango wao jinsi ambavyo unapatikana kwenye kikosi. Moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuvijua ni kwamba katika eneo la kushambulia kuna majukumu ambayo unatakiwa kufanya. Of course ukiwa kama mshambuliaji wa mwisho pengine unahitaji kuona namba zako zikiwa zina sound vizuri zaidi kwenye kufunga. Lakini kwa nafasi ambayo hawa wachezaji wawili wanacheza, Elie Mpanzu pamoja na Kibu Denis, moja kati ya kazi yao kubwa zaidi ni kuona jinsi gani ambavyo wanaweza akasapoti mashambulizi. Sasa kusapoti mashambulizi ni pamoja na kufanya vitu vya namna gani? Ni pamoja na kuona jinsi gani ambavyo unakuwa sehemu ya wachezaji ambao hawaui shambulizi la timu pindi ambapo timu inatengeneza ile shambulizi. Yaani wewe isiwe ni sehemu ya kile ambacho timu nzima imekitengeneza kinakuja kuishia kwenye miguu yako. Lakini pia ni sehemu ya wachezaji ambao timu ikiwa na mpira kupitia wewe inaamini kwamba mpira upo kwenye mikono ambayo ni salama zaidi, kwamba utaenda kushambulia. Sasa najaribu kuangalia kwa mfano kwenye hili goli ambalo limefungwa hapa na Leonel Ateba. Ni goli ambalo limepatikana kwa mkwaju wa penalti.
Hebu kwanza, ni tukio ambalo ni kweli kuna mazingira ya penalty.
Yes, ni tukio ambalo kwa maoni yangu sioni kama mwamuzi pengine alikuwa na changamoto yoyote kwenye kuitoa hiyo penalty. Kwa nini? Kwa sababu wakati Elie Mpanzu anapokea ule mpira, angalia kile ambacho mlinzi wa upande wa Tabora United alienda kukifanya kwa Elie Mpanzu. Kwenye maeneo kama yale, kitu ambacho mwamuzi wa mpira wa miguu anakifanya ni kumlinda yule ambaye yuko na mpira kwa wakati huo. Chochote ambacho wewe utakifanya kwa mchezaji ambaye ana mpira kwa wakati huo, tafsiri yake ni kwamba wewe umeenda kumletea disturbance mchezaji ambaye yuko na mpira kwenye miliki yake. Sasa unaangalia disturbance ya namna gani ambayo anaenda kufanyiwa mchezaji kwenye eneo hilo, inaweza kupelekea pia madhara kwa namna gani mchezaji kuto kutimiza ya lengo lake la kushambulia, ndipo ambapo unaenda kuadhibiwa. Na kumbuka ipo kwenye eneo ambalo ni promising attack ambao anaifanya Simba Sports Club, kwamba sisi tunaenda kushambulia katika mazingira ambayo tayari mchezaji ameshaingia kwenye box. Unasema mchezaji yeyote ambaye amekomaa, kuna maeneo ambayo unaweza ukamtaka aongeze spidi yake, lakini kuna eneo ambalo utataka apunguze spidi yake ili kuweza kupata advantages za namna hii. Sasa angalia alichokifanya Elie Mpanzu kwenye lile tukio. Baada ya kupata mpira kwenye box, hakuwa tena na muda wa kukimbia zaidi. Yaani unaangalia jinsi ambavyo alipunguza kasi ya mashambulizi ambayo alikuwa anaenda kuifanya, akasimama kwenye box akiwa anaamini kwamba chochote ambacho kitafanywa na mpinzani kwenye ile eneo mimi naenda kufaidika kwa maana ya kupata mkwaju wa penalti, kama ambavyo imetokea kwenye ile tukio ambalo yeye ameenda kupata faida kwa sababu defender hakwenda kupata mpira bali alienda kuipata kwenye miguu ya Elie Mpanzu.
Faraji Mustafa.